Unajua mimi saa zingine nakaanga chini. Mimi wanga naelewa mafans sana venye wanasema. Saa zingine nakubaliana na mafans kabisa. Sasa mimi pia niko na akili yangu kuna kitu nataka niseme hapo ya kijinga kijinga. Lakini hii mind yangu pia itabidi some of you must understand what I'm trying to try to say here. Mimi nasema hivi. Nimeona Apostle Joshua na Freddy na Sina Dave na Ndolo and pastor huyo pastor mwingine. Naona wanataka kuombea hiyo shamba. Na nikiangalia hapo bado ni wako tu karibu. The distance from those people and mahali unataka kujenga naona bado iko karibu. Sasa mimi my free advice, free advice, free yani free. Unajua Sina Dave utarudi Nairobi au utakaa hapo milele. Pastor Joshua utarudi Nairobi, au pastor mwingine atarudi Nairobi na Ndolo pia atarudi Nairobi. Bado Fred atabaki kwa shida, bado Fred atabaki kwa shida mkimdanganya ajenge hapo tena. Najua kwanza hii maneno itakuwa ngumu, lakini if you want Fred to have peace, unless Fred wenyewe hataki, mimi my advice, kujenga hapo was not a good advice. Fred amesaa inua mkono natoka hapo. Sasa sijui yeye kupande yake anaona aje. Maanake kujenga hapo bado italeta shida, italeta shida, shida juu ya shida. Mimi naomba hivi, Fred atoke kwa hiyo boma, akae mbali na hao watu. Hao watu watamaliza Fred. Not if not Fred, Fred kuna time itafika Fred atakuwa na familia yake, na hii bifu ya mamndugu haitaisha, haitaisha. He say that waroge Fred, Fred pia waroge. Sasa wene draw, niroge ni kuroge, nikate ni kukate. Fred hakikisha hao watu, wewe ni DCI, you have so many ways to finish those people. I wish ingekuwa mimi. You have so many ways to finish those people. It's either by bunduki, wakienda kwa wachawi, tit for tat, tit for tat is a fair game. Roga ni roge, kata kuroga bunduki. Kama wewe hutaki kupiga hii bunduki kivi hiki vyako, tafuta kesi yoyote mwekee hao watu, funga maisha. Kama huwezi wapiga bunduki, funga maisha. Maanake kama hiyo nakwambia, kama umeamua unataka kujenga hapo, it's either wakufe ama wafunge maisha. Na bila hivi hivi msijenge hapo. Kama una hiyo akili ya kufanya hiyo kitu nakwambia, usijenge hapo. Na kama kuna akili ya kujenga hapo, fanya hiyo kitu nakwambia. Mama yako unaenda kupata. Na mama yako yuko mbali, wamemficha tu mama yako kwa nyumba mahali. Hawajaenda mbali. Mnamtafuta lakini ako tu kwa nyumba mahali amefichwa. Sasa mimi nikimalizia, Fred is either maliza hao watu, maliza moja yao, wataogopa. Ukishamaliza moja yao, wengine funga maisha, utakuwa na amani. Na bila hiyo bado tutasikia, oh, Fred alifanywa nini, Fred amefukuzwa kazi, Fred hajaoa, Fred hana mtoto, mambo mengi. That's what I can tell you. You're my friend, I have to tell you the reality.